Na Taifa Stars ile ya katikati hapo kidogo ilikuwa kidogo sio nzuri, lakini hii ya sasa hivi tunafurahi sana kabisa, nakwambia kweli. Ukiwa mtu wa mpira unafurahi, ondoa Simba yako na Uyanga. Beki nyuma, beki wa nyuma walikuwa safi kabisa yani. Yaani kwa shida hamna huku nyuma. Safi. Lakini ndio hivyo baada ya sabu ndio hivyo tena. Na sabu na beti ujue.
Tumeshuhudia
Sabu na beti.
bwana, tumeshuhudia bato kali kweli kweli. Tunamzungumzia Lidi Aucho Doctor pamoja na Mzamiru Yassin. Kama uliona pale kidogo katikati, tif tif tuliliona kweli kweli.
Mzamiri alimchukua Aucho akamtia kwenye kwapa, akawa na haha. Aucho kwa na haha. Rafu nyingi. Sijajua lazimeni wa kulia na mwamuzi walipewa shilingi ngapi na Uganda sijajua, lakini leo ilikuwa Uganda kadi nyekundu sikuwa zinawahusu kabisa. Sehemu moja Himid Mao alipigwa mpira. Mchezaji wa Uganda akamshika Himid Mao, akasema mjui Himid Mao shughuli yake. Alipomshika Himid Mao, Himid Mao alichofanya, anambia tulia. Yaani kimya kimya, tulia. Baada ya hapo jamaa akamwambia, akampa mkono. Mimi ndio Himid Mao.
Hapo wenyewe na machungu hapo wenyewe kutoka Himid Mao alafu hapo wenyewe
Na sichezi nchi, nacheza nje. Kwa hiyo ilikuwa safi sana. Bonge la game ndio hivyo matokeo ya mpira. Tusilalamike sana.
Mashabiki wengi wametoka, pengine wamekasirika. Unawaambia kitu gani hasa?
Ndio nchi yetu Tanzania, ndio nchi yetu Tanzania, ndio nchi yetu. Ndio nchi yetu.
Ndio nchi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio nchi yetu ama ni kawaida yetu kufanyiwa hivi katika uwanja wa nyumbani?
Watu kulalamika, yaani wakija hapo uwanjani wanataka ushindi tu. Ukifungwa sio furaha. Na leo uwanja umejaa leo. Alafu mbaya zaidi ni siku ya kazi. Mvua imepiga kubwa, mtu karoa kaja uwanjani. Alafu lengine uwanja taa zimezimika.
Na mama
Hizi ni za ndani kabisa.
Nini zilifanyaje?
Taa zimezimika.
Blaza Issa, kipepsi kimenipata mwanangu, hata kama upo kwenye media amini chafu yangu.
Kwa hiyo tunaomba mmeneja wa uwanja, waziri wa michezo waangalie swala hili lisitokee Chama akiona anawachukua watu wake afu taa ikazimika.
Kipepsi kimenipata kwenye moyo kanipiga Blaza Issa.
Chama kafanya.
Anawachukua watu wake afu taa ikazimika. Tutaumia sasa wana Simba.
Yaani sasa umeona kwamba hili jambo likitokea kwenye timu ya taifa halina shida.
Sasa nchi yetu. Lakini Simba anampiga mtu hapa saba. Itakuwa hatari, tutauana huko. Chama anamchukua mtu, analala, anampa shuka. After pap.
Hiki kilichotokea leo wakati unatoka nyumbani ulitaraji kwamba pengine tukakutana na hiki?
Mimi nilijua anakuja hapa kushangilia na kushinda. Na kweli nimekuja hapa, kiingilio changu cha VIP, cha VPB Nova amekinilipa. Yaani Nova amenilisha. Na Sopu naye amenitia furaha sana.
Piga kipepsi.
Sana.
Naomba nauli 3000.
Furaha sana sana. Umeona mtu kama Aucho, bwana Aucho.
Blaza Issa, umenipiga kipepsi, naomba nauli 3000. Baridi brother.
Bwana Aucho. Aucho ni mtu ambaye alikuja hapa na kisasa sababu anatujua. Ndio maana Mzami akamwambia mtoto mdogo. Kama mtoto mdogo. Mwalimu alichokosea mwalimu tu kumtoa nani? Alichokosea mwalimu tu kumtoa Himidi.
Kufanyaje?
Himidi anagonga kwa watu za shughuli.
Kwa pengine labda
Usitoe sehemu nyingi. Utalawama. Himidi anagonga kwa watu hizo. Kwamba hii shughuli ya watu wazima.
Kwa bado pengine labda goli limepatikana baada ya kutoka kwa Himid Mao.
Sababu imekuwa nyingi kama nani netball bana. Mpira wa mguu bana. Mpira wa mguu sababu watu wawili mmoja. Shughuli imeisha. So hii sio mazoezi ujue. Sawa? Toka tukuangalie. Usajiliwe.
Bwana, wakati anatoka Popa ni kama mlionekana hamkufurahi, wengine namna alivyokuwa anatoka Popa.
Nani anatoka?
Mbwana Samatta, maoni yako ni yapi? Mashabiki walionekana kama walitamani Popa atoke mapema, na wakati anatoka vile alivyokuwa anatembea wakawa wanataka mbona anachelewesha muda hivi.
Shughuli ya Samatta huwezi kuijua kama sio mtu wa mpira.
Okay.
Shughuli ya Samatta huwezi kuijua kama sio mtu wa mpira. Na unataka kujua Samatta ni bora, ndio maana vile kutoka yeye tu wote wana kushambulia. Sababu hili Samatta ukae naye, ukae na watu wanne watatu. Kwanza wazungu wanaimba huko. Sama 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 goal la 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 sama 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 we Samatta.
Bwana.
Ilipigwa kule moja papo akachukua chop.
Blaza Issa, kipepsi cha pili.
Bwana Isa.
Samatta wewe.
Isa, maneno yalizuka mengi sana kuhusiana na swala la Faisal Salum Abdallah Feitoto kwa upande wa pili, lakini leo hii tumeshuhudia wakati akinyanyuka kutoka kwenye benchi na kuelekea moja kwa moja pale kwa ajili ya kuingia ndani, tuliona watu walinyanyuka kweli kweli na walimpigia makofi.
Issa, kipepsi cha pili mwanangu.
Pengine hii inaashiria kitu gani hapa?
Kwanza Fei ni mtoto wa kiume rijali. Pili, Fei ana msimamo.
Unajua shehe, riski na kibri ukaa sehemu moja. Sasa Fei kapata riziki, kibri ana asema alhamdulillah. Na Fei kuwa na msimamo, mtu yoyote msimamo ana. Hamna mtu yoyote akipa milioni 100 akatai hapa. Yoyote.
Mi brother Isa, mimi ndo sikatai.
Hamna mtu yoyote akipigwa simu ya juu hapa asipokee hapa.
Mimi hata ukinipa wewe sikatai brother Isa.
Yoyote hapa hamna, ila Fei na msimamo na akili.
Na mimi sikatai hapo ungenipiga Pepsi
Mimi mtoto wa kiume, msimamo wangu ni huu. Nataka hivi, nafanya hivi. Ndio maana hata timu ya taifa wamemuita dogo ana msimamo. Na Fei ni mfano wa kuiga kwa wachezaji wote wa Tanzania. Usipelekeshwe, usihangaishwe. Kuwa na msimamo wako, tulia. Fei mpaka sasa hivi bado hajakaa sawa kichwani. Kichwani tu. Kama vile Kibu baada ya kuambia raia hakuwa sawa. Katulia sasa hivi bwana Kibu sasa hivi. Kibu anarudi Kibu sasa hivi. Hapa tuwe na walimu wa saikolojia. Wanakaa na wachezaji, wanawaplease. Nchi yetu ndugu yangu ni hatari sana. Majukwani, pafu, una akili.
Uhakika.
Kwa hiyo inawatoa watu mchezoni.
Mchezoni, mchezoni.
Fei ameingia pale na mawazo mawili. Kwanza afanye vizuri, anyoshe watu wake. Pili, afurahishe taifa. Bro, sio masiara ujue. Alafu kuna wengine wanafinya. Mwana
Kabisa. Kabisa hizo
sasa hapo tunakomoa sisi Tanzania, unakomoa nchi. Hii ndio nchi ya kwanza unaweza ukala chakula ukafunika ukarudi ukakuta. Tanzania unakula chakula unafunika unakuja unakuta. Hii ndio nchi ya kwanza unaenda klabu unarudi mwenyewe. Ukuna ndio nchi ya. Hii ndio nchi ya kwanza ni furaha kuliko nchi yote. Hii ndio nchi ya kwanza ambayo Mtanzania unatembea hata sasa 10 usiku una enjoy. Hii ndio nchi ya kwanza ambayo ukienda huko ukitafuta huko hela ukidapa unaanza tena huko unapata na hela. Hii ndio nchi ya kwanza ambayo kama hujui nenda nje afu tena hapo. Wewe acha Tanzania wewe. Bro, mimi nimekaa nje bro. Tanzania una uwezo ukata 100 una ukapiga simu kwa jirani yako. Jirani, nipe unga nusu na ugali.
ya meza yateme yote
Unapewa vitu vyote pap pap. Ndio nchi yetu hii. Hii ndio nchi ambayo ina raha kuliko nchi yote.
teme teme teme.
Kwa siku fungwa, msiumie, msihuzunike. Afcon ipo, tutakwenda kwa kishindo. Na sisi ili twende huko mbali, lazima tuungane.
Shukrani sana.
Tuungane kaka Tanzania.
Poa.